Kwa kweli toka nilipofika hapa nimeona mambo mazuri, mashindano ni mazuri, vijana wetu wa Ruvuma wana vipawa, na ndio maana sisi kama mkoa tumeunganisha nguvu zetu pamoja na chama cha boxing, lakini pia tumetii wito wa serikali yetu ya kutaka tuipe michezo kipaumbele. Walioshiriki, mimi nataka tu niwaambie kwamba wafanye mazoezi, wajiandae vyema wanapokwenda kwenye mapambano. Wale ambao wamepoteza leo mapambano yao wasikate tamaa, warudi kambini, wajinoe vizuri, na wale ambao wameshinda na wapongeza, lakini waambie wasibweteke. Mashindano ya ngumi ni magumu na mchezo wa ngumi hauna kusaidiwa wala upendeleo, ni nguvu yako kwa kweli. Kwa hiyo ni washauri nao wakazane ili wapate medali, wapate mikande mingi na hatimaye wawe katika viwango vya kimataifa ambavyo vitawapa tija zaidi.
Lengo kuu la kuleta michezo hii huku Songea hususan kanda ya kusini ni kwa sababu kuna vipaji vya kutosha na vimekuwa havipewi nafasi katika Tanzania yetu ama nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tumeonelea kama Lizombe tuanzie upande huu wa kusini ambapo kuna vipaji vingi sana kama ambavyo unaona nyuma yangu kuna michezo tayari inaendelea na vipaji ni vya kutosha. Tunao watu wengi sana kusini mwa Tanzania. Mchezo wa ngumi ni ajira kama ajira nyingine, na ni mchezo kama tunavyoona football, na ni mchezo ambao unapeperusha bendera ya taifa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nawaasa wazazi wakiona vipaji wasikae navyo, watuletee sisi, tuko kwa ajili ya kazi hizo.
Ni vizuri, tumefanya vizuri, tumecheza wote, tumescore, hata matokeo aliyotoa mimi naona sawa tu.
Mpinzani wako unamuonaje?
Yuko vizuri pia, naye alikuwa amejiandaa. Ni bondia mzoefu sana, hata hivyo nimekomaa kucheza naye mpaka namaliza naye raundi. Yeye amenizidi, ana mechi nyingi zaidi yangu. Kina mama wenzangu, kina dada wenzangu, wasichana wasiogope kupambana katika mchezo wa boxing. Ni mchezo mzuri, ni mchezo kama ilivyo michezo mingine. Kwa hiyo wasiogope wakafikiria kwamba labda kuna maumivu nini. Sawa, maumivu yapo, hata kazi yoyote inaweza kukupa maumivu. Lakini wasiogope, wakaze moyo. Mbona sisi tunaweza, mbona wanaume wanaweza.
Siri ya ushindi ni mazoezi na kujituma, kuwasikiliza walimu na vitu kama hivyo. Mpinzani wangu alikuwa mzuri, sio mbaya, ni mzuri, sema kwamba kitu ambacho nimekifanya mimi ni maagizo toka kwa walimu, wamenielekeza kwamba unapoingia unatakiwa ufanye 1 2 3 ili tushinde haraka.
Kutoka salama kama hivi bila ajali yoyote mbaya ni kitu ambacho tunasema asante Mungu. Nashukuru pia na wanangu ambao wananipa support Mafinga, lakini bado niseme niombe lai kwa wana Mafinga niweze kupata mwalimu wa ngumi na sehemu ya kuweza kufanyia mazoezi ya ngumi, sababu ngumi nacheza, lakini nacheza kwa uzoefu wangu mwenyewe na jikochi mwenyewe, sina mwalimu. Kwa hiyo ningesema tu kuomba hivyo kwa watu wa Mafinga wanisaidie kupata mwalimu.
Namshukuru kwanza alioandaa mashindano ya ngumi kuja kuandalia mpambano huu, maana yake Songea ilikuwa imelala sana. Tunakuja tunaangalia ngumi mzuri, watu wanacheza vizuri, wakifanya tu mazoezi watafika mbali. Ila mimi nimekuja uwanjani kwa ajili ya kumfuata tu Time Manguvu, kuja kumshangilia, ndo mshabiki wake namba 1.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.